People around you that doesn't believe in God will begin to rejoice and begin to say, God indeed has done something for you.
Hata watu waliokuzunguka ambao hawamwamini Mungu watakuona na wataanza kusema hakika Mungu amekutendea mambo makuu.
What is about to happen to you is going to force people to believe in God.
Kile kitakachoenda kukutokea kitawalazimisha watu wamwamini Mungu. Amen.
Yes, I am encouraging you this morning,
Ndiyo, ninakutia moyo asubuhi ya leo.
but I am not just saying these words just because I intentionally want to excite you.
Kwa hiyo sisemi haya eti kwa sababu tu ya kukufurahisha,
But I'm prophesying what is about to happen to you.
lakini ninanena unabii juu yako kwa kile ambacho kinakwenda kutokea.
Something will happen that will put a new song on your lips.
Kuna kitu kinakwenda kutokea ambacho kitaweka wimbo mpya kwenye kinywa chako.
Even if you don't know how to sing, you are going to compose a new song.
Hata kama haujui kuimba, utaenda kuimba wimbo mpya.
Something new is about to happen.
Kitu kipya kinakwenda kutokea.
Something new is about to happen.
Kitu kipya kinakwenda kutokea.
God bless you. God bless you. Something new is about to happen.
Kitu kipya kinakwenda kutokea.
What has been happening to your life is not strange.
Kilichokuwa kinakutokea kwenye maisha yako sio kitu cha ajabu.
It is a preparation for something good to happen.
Ni maandalizi ya kitu chema kutokea.
When God saddled a man with a great future,
Mungu anapomchagua mtu na kumpa maisha yajayo makubwa,
sometimes God will deliberately allow suffering and pain to come on the body and the spirit of the person.
kuna wakati huwa anauruhusu matatizo na uchungu uje kwa ajili ya yule mtu.
Not because God wants the person to suffer,
Sio kwamba kwa sababu anataka uteseke,
but because God wants to prepare the person for something good that is coming.
lakini kwa sababu Mungu anataka kumwandaa yule mtu kwa kitu kinachokuja, kwa vitu vilivyo wazi.
For obvious reasons. One reason is for you, when you receive that good thing, you will know that it is not by your strength, it is not by your power.
Sababu ya kwanza kuu ni kwamba utakapopokea ile baraka utambue kwamba sio kwa ajili ya nguvu yako wala kwa ajili ya uwezo wako.
And then the second reason is for you to know that it is not because you are perfect.
Na sababu ya pili, na wewe ujue kwamba sio kwa sababu wewe ni mtimilifu
It is not because you are a good person,
na sio kwa sababu wewe ni mtu mzuri,
but it's because the goodness of God has smiled on you.
ni kwa sababu wema wa Mungu umekufikia. Amen.
So allow me to tell you that your goodness is not going to earn this miracle that is about coming.
Kwa hiyo uniruhusu nikwambie kwamba hata uwe mwema kiasi gani, hauwezi ukapata huu muujiza unaokuja.
Your hard work will neither give you this good miracle that is about coming.
Hata kufanya kazi kwako kwa bidii hakuwezi kukuletea huu muujiza.
Your prayer all night and all day will not deliver this miracle to you.
Hata maombi yako ya kukesha na kuomba hayawezi kukuletea huu muujiza.
Is prayer bad? No, it is not bad.
Maombi sio mabaya,
But prayer is not going to be sufficient to deliver what is about to come.
lakini maombi hayatatosha kukuletea kile ambacho Mungu amekipanga.
What is about to come to you,
Kile kinachokujia
it's God's intentional decision to bless you.
ni maamuzi ya Mungu kwa makusudi zaidi kukubariki.
God just decided he's going to change your story.
Mungu ameamua tu anakwenda kubadilisha hadithi yako.
God looked around you
Mungu, usije ukatazama ukageuka geuka.
and he said, what is around this person that should make me do this thing?
Mungu aliangalia akasema, ni kitu gani kitanifanya nimsaidie huyu mtu?
Is she a very holy person? No.
Kwani ni mtu mtakatifu sana?
Is he really walking Very hard in the way that I can give him what I am about to give? No.
Au utendaji wake wa kazi ni wa bidii sana kwamba nimpe kile ambacho nataka kumpa.
As God looked around you
Lakini Mungu alipotizama
and he saw no reason to give you this miracle,
hakuona sababu ya kukupa muujiza huu.
God sat back, just like I'm sitting, and he said, okay, but I have decided
Mungu akakaa kama nilivyokaa hivi, akasema lakini mimi nimeamua tu, ninaenda kumpa.
I am going to give him. Listen to me. What God is about to do in your life.
Nisikilize kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako,
In fact, people are going to question God.
mpaka watu wataenda kumuuliza Mungu. Haleluya.
People are going to say, God, why are you not seeing me?
Watu wataenda kumuuliza Mungu, Mungu, mbona huyu kila siku mimi haunioni?
God bless you. I am working hard.
Ninafanya kazi kwa bidii, ninakutumikia kwa bidii zaidi ya huyu mtu,
I am serving you hard. More than this person. And yet you bypass me.
lakini unanipita na unampa huyu mtu.
And you give it to this person. And God will say, it is my decision.
Na Mungu atasema ni maamuzi yangu. Haleluya.
Somebody will go and begin to say to God, but God, this is partiality. You have been partial.
Mtu ataenda kumwambia Mungu, lakini Mungu una upendeleo.
God is like you don't even reward people that are really serving you so hard these days. What is going on?
Ni kama unawasahau watu wanaokutumikia kwa bidii siku hizi, nini kinatokea?
And God will answer the person and say,
Na Mungu atamjibu huyo mtu, atamwambia ni maamuzi yangu, nimembariki huyu mtoto, unataka kufanya nini?
it is my decision. I have blessed this person. What can you do about it? You know, some of you have been weeping
Unajua kuna wengine wenu mmekuwa mko tayari,
and waiting for your visitation,
mmekuwa mna wasiwasi, mnasubiri Mungu awatembelee
and you don't know when the visitation will come.
na hamjui lini utembeo wa Mungu utafika.
You have been doing your best.
Mmekuwa mnafanya kazi kwa bidii, mnajitahidi,
You've been going through pain.
mmekuwa mnapitia machungu,
Some of you have been going through ridicule.
wengine mnanyanyasika,
People have misunderstood you.
watu hawawaelewi
People have called you all manner of names.
na watu wamewaita majina mabaya.
At a time, you also have sat down and begun to look at yourself and start wondering what is really happening to my life.
Na kuna wakati hata wewe mwenyewe ulikaa ukaanza kujiuliza, hivi nini kinatokea kwenye maisha yangu?
Listen to what the Word of God says.
Sikia neno la Mungu linavyosema
In the scripture we read,
katika lile andiko tulilosoma, mstari wa 5 wa Zaburi ya 126, mstari wa 5.
verse 5 of Psalm 126, verse 5. They that sow in tears shall reap in joy.
Wale waliopanda kwa machozi wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
There is time for tears.
Kuna wakati wa machozi,
There is time for reaping.
lakini pia kuna wakati wa kuvuna,
There is time to cry.
na kuna wakati wa kulia,
There is time to celebrate.
na wakati wa kushangilia,
There is time that joy will overflow you.
na kuna wakati furaha itakujaza.
Allow me to announce to you the good news
Niruhusu nikutangazie habari njema
that your time of tears is over.
kwamba wakati wako wa machozi umeisha. Amen.
Your time of joy has come.
Na wakati wako wa furaha umekuja.
You know that sometimes I am not a prophet of good, good things.
Unajua kuna wakati sitoagi unabii wa vitu vizuri vizuri sana.
Sometimes I prophesy you very bad things.
Kuna wakati waga natoa unabii wa vitu vigumu.
Do you understand me?
Mnanielewa?
So I'm not prophesying this because I just want to say good things.
Lakini kwa hiyo sikutolei tu unabii ili nikuambie vitu vizuri.
But this is what I'm hearing from the throne of heaven,
Lakini hichi ndo ninachokisikia kutoka ngome ya mbinguni,
that your time of visitation has come.
kwamba wakati wako wa kutembelewa umefika.
It's time for a turnaround.
Ni wakati wa kugeuka.
Psalm 30 and verse number 5.
Zaburi ya 30 na mstari wa 5.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For his anger endureth but a moment, in his favor is life. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning."
maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Sometimes, when you look at things that are happening around you,
Kuna wakati ukitazama mambo yanayotokea
you start wondering if God is angry with you.
unaanza kujiuliza labda Mungu ana hasira na wewe.
You start wondering why God is not looking at your direction.
Unaanza kujiuliza kwa nini Mungu hakuoni.
And you cry and cry and no one is there to comfort you.
Na unalia na unalia, lakini hakuna mtu wa kukupa faraja.
This morning, God is saying, there is a night to cry,
Asubuhi ya leo Mungu anasema kuna usiku utalia,
and there is a morning of joy.
lakini ipo asubuhi ya furaha.
And now is your morning of joy.
Amen. Na sasa asubuhi yako ya furaha imefika. Amen.
God said, no matter how long your weeping time has been,
Mungu amesema haijalishi umelia kwa muda mrefu kiasi gani,
it shall be swallowed up by the morning of joy that is about coming.
itamezwa na ile asubuhi ya furaha inayokuja.
What is about to happen?
Nini kinaenda kutokea?
You will forget all the tears of your past.
Utasahau machozi yote ya siku zilizopita.
God has decided to wipe away your tears.
Mungu ameamua kufuta machozi yako. Amen.
People that don't believe God will believe God.
Watu wasiomwamini Mungu,
They will look at you and say, indeed, this is God that has done this for you.
hata wao wakikuangalia watasema hakika ni Mungu ndio ametenda hiki.
Even though they don't know God and they don't believe God, but this thing that is about to happen
Inawezekana hawamjui Mungu kabisa na hawamwamini Mungu, lakini hichi ambacho kinaenda kutokea
will force them to believe God.
kitawalazimisha kumwamini Mungu.
So therefore, don't think it is strange what you've been going through.
Kwa hiyo sasa usije ukaona ni kitu cha ajabu au cha kushangaza yale uliyokuwa unapitia.
It is God's way to prepare you for the glory that is about to come now.
Ni njia ya Mungu ya kukuandaa kwa utukufu unaokuja sasa.
The Bible said in 1 Peter chapter 5,
Biblia inasema Petro wa kwanza sura ya 5
verse 10,
mstari wa 10,
it said, but the God of all grace,
lakini Mungu wa neema yote
who had called us unto his eternal glory
aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu,
by Christ Jesus, after that you have suffered a while,
mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha
make you perfect, establish, strengthen, settle you.
na kuwatia nguvu.
Now listen to me.
Na sasa nisikilize,
Everyone that has come to Christ,
kila ambaye amekuja kwa Kristo,
you have come into his glory.
umekuja katika utukufu wake.
Not just glory for a time, eternal glory.
Sio kwamba tu utukufu wa muda mfupi, umekuja kwa ajili ya utukufu wa milele.
Glory that has no beginning and has no end.
Ni utukufu ambao hauna mwanzo wala hauna mwisho.
The word glory,
Hilo neno utukufu
as it appeared in John chapter 17,
linavyoonekana au lilivyotokea kwenye Yohana sura ya 17,
in John chapter 17
kwenye Yohana 17
and in verse 22,
na mstari wa 22,
it says, and the glory which thou givest me, I have given them, that they might be one, even as we are one.
nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo wamoja.
Now this is Jesus praying,
Huyu ni Yesu anaomba,
praying for believers.
anawaombea wale waliomwamini.
He was saying to the Father, the glory you have given me, I also have given them.
Alikuwa anamwambia Baba, ule utukufu ulionipa na mimi pia nimewapa.
Which means as soon as you come to Christ,
Ikimaanisha unapokuja tu kwa Kristo anakupa utukufu.
he gives you glory. That word glory
Hilo neno utukufu
in the original language
katika ile lugha yake halisi katika Kiyunani
in Greek is called doxa.
inaitwa doxa.
Now the word doxa
Sasa hilo neno doxa linamaanisha
means what is in a thing
kilichokuwa ndani ya kitu na kile kilichokuhusu kile kitu.
and what is about the thing. The example of it is a glass of water.
Mfano ni kama ile glasi ya maji.
When I give you a glass of water,
Nikikupa glasi ya maji, unaita nini?
what do you call it? A glass of water.
Glasi ya maji.
But is it just water?
Kwani ni maji tu?
No.
Hapana.
It has a glass.
Ina glasi.
Is it only glass?
Ni glasi tu?
No. It contains water.
Hapana. Kuna maji pia.
So both the glass and the water is called a glass of water.
Kwa hiyo ile bilauri na yale maji yanaitwa bilauri ya maji.
Am I correct?
Nimepatia?
So that is the meaning of the word doxa.
Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya neno doxa.
What is in God and what is about God.
Kile kilicho kwa Mungu na kile kinachomuhusu Mungu.
The wholeness of God.
Ule ukamilifu wa Mungu au utoshelefu wa Mungu.
So Jesus said, the Father has given him
Kwa hiyo Yesu akasema Baba amempa
all that is in him, all that is about him.
kile kilichokuwa ndani yake na kinachomuhusu yeye.
And as he has given to him,
Na kama alivyompatia,
he also gives to those that come to him.
naye pia anawapa wale wanaokuja kwake.
That is why Peter said
Na ndio maana Petro akasema
that God of all grace,
Mungu wa neema zote
who had called us to his eternal glory.
aliyetuita katika utukufu wake wa milele.
So when you come to Christ, it is a call to God's eternal glory.
Kwa unapokuja kwa Kristo ni wito kwenda katika utukufu wa Mungu wa milele.
It means God's power,
Inamaanisha nguvu ya Mungu, inamaanisha utajiri wa Mungu, inamaanisha kila kitu cha Mungu.
God's riches, God's everything. That is what you are calling to it.
Hicho ndio unachoitiwa na ndio hicho ambacho umepewa.
That is what is given to you. But then he now said, inasmuch as this glory is given to you,
Lakini pia Daudi akasema hata kama huu utukufu umepewa wewe,
because this is why you are called,
na ndio maana umeitwa.
Please go back to 1 Peter chapter 5 verse 10.
Rudi tena kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
I mean, there's a catch there.
Kuna kitu pale. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10.
God has called us.
Mungu ametuita,
He is a God of all grace,
ni Mungu wa neema yote,
meaning he lacks nothing.
akimaanisha kwamba Mungu hapungukiwi kitu.
Grace of God means the power of God.
Neema ya Mungu inamaanisha nguvu ya Mungu.
He has called us to his eternal glory
Kwa hiyo ametuita katika utukufu wake wa milele ambao umepitia Kristo.
when he called us to Christ. Now this is the catch.
Sasa hapa ndio kuna mtego.
He said, after you have suffered a while,
Baada ya kuteseka muda kidogo,
he will now make you perfect.
atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu na kuwapumzisha.
He will establish you. He will strengthen you. He will settle you. So you see, the glory is given,
Kwa hiyo unaona utukufu umetolewa,
but for you to be matured,
lakini kwa wewe kukua
to enjoy what is contained in the glory,
ili uweze kufurahia kile kilichokuwa katika utukufu,
you must pass through a temporal period of discomfort.
itabidi upitie muda mchache wa mateso.
So the discomfort that you have passed through
Kwa hiyo yale mateso ambayo umeyapitia
is your preparatory period.
ndo ulikuwa ni muda wako au kipindi au majira ya kukuandaa.
Anytime God is about to give you something big,
Wakati wowote Mungu akitaka kukupa kitu kikubwa,
it takes you through a preparatory period.
anakupitisha nyakati au majira ya kukuandaa,
And it's usually a time of discomfort.
na huwa ni wakati wa maumivu.
Look at the trees, how they grow, how beautiful they Before the leaves of a tree will look beautiful
Angalia miti jinsi inavyokuwa, inapendeza. Kabla miti ile majani yale ya mti yatakuwa mazuri
and produce good fruits,
na kuzalisha matunda mema,
there's usually a time of pain
huwa kunakuwa kuna wakati wa uchungu katika yale maisha ya ule mti.
in the life of that tree. You know how hard the ground is.
Unajua ule mti au ardhi inavyokuwa ngumu,
It must pierce its roots
lazima ile mizizi ipite ndani ya ardhi,
to go inside, inside, inside.
kwenda ndani ndani ndani.
When the root of the tree is piercing the hard ground,
Sasa ile mizizi inapopita kwenye ardhi ngumu,
it's not a time of pleasure for the tree.
sio wakati wa furaha wa ule mti, ni wakati wa uchungu, ni wakati wa kulia,
It's a time of pain. It's a time of weeping. But the tree needs to pierce its roots inside
kwa sababu ule mti unatakiwa uhakikishe ile mizizi inaingia ndani ya ardhi
for the tree to be able to get the nutrients that come from the ground
ili mti uweze kupata virutubisho vilivyokuwa kwenye ardhi kupitia mizizi.
through the roots. And then you now see the leaves looking beautiful.
Alafu unakuja unagundua miti inapendeza, majani
And you see the fruit looking beautiful.
yanakuwa ya kijani na matunda yanakuwa mazuri.
You don't know what the tree has gone through.
Haujui ule mti umepitia nini.
In the same case, very soon, when people look at you,
Na katika hali ile ile, hapa karibu watu wakikutizama,
what God is bringing to your life,
kile ambacho Mungu analeta kwenye maisha yako,
in fact, some will start calling you names.
wengine watakuita majina.
Just be ready for that.
Wewe kuwa tayari kwa hilo,
But they don't know what you have been through.
lakini hawajui ulichokipitia.
In fact, some people will start calling you a Freemason.
Wengine watakuita Freemason,
Some will say you have joined Illuminati.
wengine watakwambia umejiunga na Illuminati
Because you've been coming to this church, be ready.
kwa sababu umekuwa unakuja katika hili kanisa, jiandae.
They say, he's going to the church of that Nigerian.
Anasema huyu anaenda kanisani kwa yule Mnigeria.
Nigeria has done some Nigerian juju for him.
Yule Mnigeria akashamtengenezea uchawi wa Nigeria.
Just wait, you will see.
Jiandae, utaona, utasikia.
You will hear it. See, that is what that Nigerian is doing, doing some juju for them.
Ina maana yule Mnigeria anawatengenezea uchawi wa kwao.
Look at the other one.
Angalia wale wengine,
Now look at how that one is prospering. Look at the other one.
angalia jinsi ambavyo wanafanikiwa, angalia wanavyofanikiwa.
Look at the other one. Look at that woman that has always been coming to beg us for food.
Mwangalie yule mwanamke alikuwa anakuja hapa kutuomba chakula.
Look at her now, how her business is flourishing.
Mwangalie sasa hivi ana biashara inafanikiwa.
She's now traveling to China. She's traveling to Dubai.
Anaenda China, anaenda Dubai,
She's traveling to Germany. She's going to different, different countries to buy things and bring.
anaenda Ujerumani, anaenda nchi mbalimbali kuleta vitu.
Hey, you think it's just like that?
Unadhani ni hivyo tu?
No, that Nigeria has done Nigerian juju for them.
Yule Mnigeria amefanya kitu bwana.
Look at this boy that we used to sit down and we used to watch, Man U and Yanga together.
Mwangalia huyu kijana tulikuwa tunakaa naye tunaangalia Man U na Yanga.
And we used to go to Kilimanjaro to go and run a marathon.
Tulikuwa tunaenda Kilimanjaro tunakimbia marathon.
All of a sudden, overnight, look at his life.
Ghafla angalia maisha yake.
See the kind of car he's driving.
Ona aina ya gari anayoendesha.
Hey, he just got married to a beautiful wife.
Eti ameoa tu binti mzuri hapo.
Now look at the beautiful house he's living.
Angalia nyumba nzuri anayoishi.
Look at the kind of money that he's controlling.
Angalia hela ambazo anazimiliki.
You think it's just like that?
Unadhani ni rahisi hivyo?
No, that Nigeria is doing them some juju.
Amna, huyo mchungaji wao Mnigeria anafanya kitu.
You will hear it.
Utasikia.
You will hear it.
Utasikia.
And very soon, Sister Lillian will invite me to go and dedicate her estates.
Na hapa karibuni Mama Collins atanialika kwenda kudedicate estate yake.
Some people will come
Na watu watakuja
just out of curiosity.
kwa ajili tu ya umbea.
Not because they are happy with her.
Sio kwamba wamefurahia.
They are coming out of curiosity
Wanakuja tu kwa ajili ya umbea,
to get stories to go and tell.
kupata tu hadithi za kwenda kusimulia.
Hey, you see the houses this woman built?
Hivyo unaona nyumba huyo mwanamke aliyoijenga, hizo hela amepata wapi za kujenga hizo nyumba?
Where did she get that money from? Even if she had robbed the Bank of Tanzania,
Hata kama alivamia benki ya Tanzania, angeweza kupata hiyo hela?
would she had gotten that kind of money? There's more to what the eyes are seeing.
Kuna kitu Bwana anafanya.
You will hear stories.
Utasikia hadithi.
Personally, when I look at what is coming to you, I am afraid. I have some kind of shock coming to me.
Kila wengine nikiwaangalia hapa ninaogopa kuwaambia kinachokuja.
In fact, some of you, I have started praying for you.
Kuna wengine nimeanza kuwaombea.
Not for God to bless you, because the blessing is coming, but for you to be able to handle the blessing.
Sio Mungu awabariki, kwa sababu baraka tayari inakuja, lakini wewe uweze kuwa na hekima ya kuitunza hiyo baraka,
Because some of you, it will be overwhelming.
kwa sababu wengine itakuwa kubwa sana.
I don't want to start conducting deliverance over demons that don't exist here.
Nisije nikaanza kuanza kuwaombea na kutoa mapepo yasiyokuwepo,
Because some of you will become crazy.
kwa sababu wengine mnaweza mkachanganyikiwa.
You have never held 10 million in your life.
Haujawahi kushikilia milioni 10 kwenye maisha yako,
And you are now controlling 3, 4, 5 billion.
alafu ghafla unaanza kucontrol bilioni 3, 4, 5.
And your brain will just somersault.
Akili yako, yani ubongo wako utaanza kuruka samasoti na unaanza kukosa heshima.
And you start misbehaving. And they bundle you and bring you. Hey, pastor, we are bringing him to church.
Watu watakuleta hapa kanisani,
The way he's behaving, we don't understand.
tabia yake hatuielewi.
And I start casting out demons that don't exist.
Ninaanza kutoa mapepo yasiyokuwepo.
That is why I've started praying for you.
Na ndio maana ninabidi nianze kukuombea,
Because the blessings will overwhelm you.
kwa sababu baraka zinazokuja zitakushinda.
But God will give you the strength to be able to control it.
Lakini Mungu atakupa nguvu kuweza kumiliki hiyo baraka. Amen.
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 There is a turnaround for you.
Kuna mgeuko kwa ajili yako. Amen.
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 After this phase, another phase is coming.
Baada ya hiki kipindi kitakuja kipindi kingine.
Yes. After this phase of blessings,
Baada ya hichi kipindi cha baraka
another phase of blessing is coming.
kitakuja kipindi kingine tena cha baraka.
There's about three phases of blessings that are about coming.
Kutakuwa kuna mawingu matatu ya baraka ambayo yatakuja.
The first one is very close to you.
La kwanza limekaribia sana.
But after that, it will be a build-up for another one to come.
Baada ya hilo litajenga mazingira la wingu la pili kuja.
And then that one will come and build up also for the third one to come.
Na hilo la pili likija litajenga tena mazingira ya la tatu kuja.
The third one is what I call the blessing of settlement.
Na hilo la tatu sasa ndo ninaliita ni wingu la baraka ya kuthibitishwa.
God will settle you.
Mungu atakuthibitisha
And you'll be able to sit down and your money will be working for you
na utaweza kukaa na hela yako itaanza kukufanyia kazi kila sehemu.
everywhere. You will no longer work.
Hautahitaji tena kufanya kazi.
You will no longer work.
Hautahitaji tena kufanya kazi.
You will not be brainstorming your brain. Hey, what can I do? What should I do? No.
Hautahangaika kwenye akili, nifanye kitu gani, nifanye nini.
Your money will be working for you
Hela yako itaanza kukufanyia kazi na kujizalisha yenyewe.
and multiplying itself. See, we are sitting and looking at each other, and it's like I'm just telling you stories, right?
Unajua tumekaa hapa tunaangaliana na unadhani ninakwambia story.
I am telling you, some of you
Ninakwambia wengine wenu hapa
will start bringing tithe of 1 billion to church.
mtaanza kuleta fungu la 10 ya bilioni 1 hapa kanisani. Was it million or billion?
1 billion.
Bilioni 1, sio milioni, bilioni.
That means you have made a profit of 10 billion.
Ina maana umetengeneza faida ya bilioni 10. Amen.
And you just call me, Bishop, how do I send it?
Unaniambia tu Bishop, naitumaje sasa hii?
It's like the lipa cannot contain this volume.
Hii hela ni nyingi, haiwezi kukaa kwenye lipa.
And I say, how much is it?
Amen. Na kuuliza hela ngapi?
It's 1 billion.
Unaniambia bilioni 1.
And I say, hey, but please get clearance from the BOT first,
Nakwambia hey, kwanza uombe ruhusa Benki Kuu
so that they will not come after us and think that this church have started doing money laundering.
ili wasije wakatufuata wakazania ili kanisa limeanza kutakatisha pesa chafu.
Get clearance and send the money to our bank account.
Ukapate ruhusa kwanza, alafu ukatume hela kwenye akaunti ya kanisa.
You know, our account is in the Equity Bank.
Unajua akaunti yetu ya kanisa iko Equity.
When 1 billion hit, bam!
Ikifika bilioni 1 pale,
1 week after, another 1 billion, bam!
wiki moja baadaye bilioni 1 ingine,
They will just call me, Bishop, please, we want to see you.
nitasikia tu naitwa na Benki Kuu, Bishop, tunahitaji kukuona.
And I'll tell them, sorry, I don't have time to come to your office.
Nitawaambia sina muda wa kuja.
And they say, no, that's not what we mean. We mean we want to come to your office.
Nitawaambia sina muda wa kuja, wataniambia hicho sio tulichomaanisha, tunamaanisha tunataka tuje ofisini kwako kukuona.
You mean 3 billion has hit our account in just 1 month?
Unataka kuniambia bilioni 3 zimefika kwenye akaunti yetu ndani ya mwezi mmoja?
And you think I will walk and go to somebody's office to go and sit down?
Na unadhania nitainuka niende ofisini kwa mtu kukaa?
No, no, no. That is the time they will have to start chasing after me.
Huo ndio wakati itabidi waanze kunitafuta.
Amen.
Amen.
So shall it be unto you.
Amen.
So shall it be unto you.
Na ndio itakuwa hivyo kwako. Amen.
Look at Jesus.
Mwangalie Yesu.
The glory did not come on him,
Utukufu haukuja kwake.
even though the glory was given to him already by his Father.
Ingawa utukufu ule alikuwa ameshapewa na babake,
But he did not bear the glory
lakini hakuubeba utukufu
until he bore the cross,
hadi baada ya kubeba msalaba, maumivu na aibu.
the pain and the shame. But after that,
Lakini baada ya hapo
he rose in glory.
alifufuka katika utukufu, alifufuka katika nguvu.
He rose in power. And he looked at his disciples and he said, all power in heaven and on earth is given to me.
Na akawaangalia wafuasi wake akawaambia kwamba mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa.
So some of you, what you are going through
Kwa hiyo wengine wenu kile mnachokipitia ni kile ambacho Yesu alipitia.
is what Jesus went through. That's why Paul said
Ndio maana Mtakatifu Paulo alisema kwenye Waebrania 12 mstari wa 2, tukimtazama Yesu
in Hebrews chapter 12, verse 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith.
mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu.
Hebrews chapter 12, verse 2.
Ukisoma Waebrania 12:2,
Do we have anybody there?
tuna mtu yoyote pale?
Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith,
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu,
who for the joy that was set before him
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
endured the cross.
aliustahimili msalaba.
Hebrews chapter 12, verse 2.
Waebrania 12 mstari wa 2.
The cross is a sign of suffering
Msalaba ni ishara ya mateso
and shame.
na aibu.
So he endured the cross,
Kwa hiyo alivumilia msalaba,
despising the shame,
akaidharau aibu,
and is set down at the right hand of the throne of God.
naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
For him to occupy that place,
Kwa yeye kuweza kukaa katika kiti cha enzi,
he had to go through the cross
alitakiwa apitie msalabani na aibu,
and the shame. He endured it.
na akavistahimili.
God knows how much you have been enduring,
Mungu anajua umestahimili kiasi gani yale maumivu na aibu.
both the pain and the shame. Your time to sit down
Wakati wako wa kukaa
and enjoy the blessing has come.
na kufurahia baraka umefika.
Let me hear a believing amen.
Ngoja nisikie amina ya watu wanaoamini. Amen, I receive it. Asante Yesu.
Some of you, you have suffered from people.
Wengine mmeteseka katika mikono ya watu.
Some of you, you have suffered from ill health.
Wengine mnateseka kwa afya.
Some of you, you have suffered from the economy.
Wengine mnateseka na uchumi.
Some of you, you have suffered in different ways.
Wengine mnateseka katika njia tofauti.
Thus says the Lord,
Lakini Bwana asema hivi,
your time of joy has come.
wakati wako wa furaha umefika. Amen.
Your morning of joy has come.
Asubuhi yako ya furaha imefika.
And after this, there will yet be another phase.
Na baada ya hii kutakuwa kuna wingu lingine.
And after the second phase, there will yet be the third phase.
Na baada ya wingu la pili kutakuwa kuna wingu la tatu.
Some of you, the first phase
Wengine ile wingu la kwanza
will come with so much that will confuse you.
litakuja na vingi ambavyo vitakuchanganya.
And then the third phase will make you go mad.
Alafu wingu la tatu litakufanya utachanganyikiwa kabisa.
And the third phase, I don't know what will happen to you, but all will be good.
Alafu hilo wingu la tatu, sijui nini kitatokea sasa, lakini vyote vitakuwa vyema.
So this morning, I am going to be praying for you
Kwa hiyo asubuhi ya leo ninakwenda kukuombea
that you will have enough strength in your roots
muwe na nguvu ya kutosha kwenye mizizi yenu
to carry the glory that is coming,
kubeba utukufu unaokuja,
to be able to carry the blessing that is coming.
ili uweze kubeba baraka inayokuja.
Or shall go to my office, bring my bottle of anointing oil. I'm going to anoint you for strength.
Ninakwenda kuwapa kwa anoint kwa ajili ya nguvu.
I am so sure of what is coming.
Nina uhakika anointing oil of sin. No, it's okay.
Go to my office, bring a bottle of anointing oil. I am so sure of what is coming.
Nina uhakika kabisa na kinachokuja.
So I'm doing this confidently
Kwa hiyo ninafanya hivi kwa kujiamini. Amen.
to get you prepared.
Kukuweka au kukuandaa.
If you are not ready for it, God is ready for it.
Kama haupo tayari, Mungu yuko tayari.
God is not doing this because you are holy.
Mungu afanye hivi kwa sababu eti wewe ni mtakatifu.
God is not doing this because you have been working hard.
Mungu anafanya hivi kwa sababu afanyi hivi kwa sababu eti umekuwa unafanya kazi kwa bidii.
God is not going to do this because you are qualified.
Mungu afanyi hivi eti kwa sababu wewe unastahili.
God is going to do this because he has decided to do it.
Mungu anafanya hivi kwa sababu ameamua kukubariki.
Hallelujah.
Amen.
How many of you believe that your story is about to change?
Wangapi mnaamini kwamba hadithi yako inakwenda kubadilika? Amen.
Your story is about to change.
Hadithi yako inakwenda kubadilika.
Some of you, this first phase might come from a new job.
Kuna wengine, hii wingu la kwanza inaweza ikaja kutokana na kazi mpya.
Some of you, it might come from a new contract.
Wengine inaweza ikaja kama contract.
Some of you, it might come from a new open door in business.
Wengine inaweza ikawa ni mlango mpya wa biashara umefunguka.
Some of you, it might come as a connection
Na ingine inaweza kaja kama mtu tu kukupa connection kutoka kwa mtu fulani
to someone that will help you rise.
ambaye atakuwezesha kuinuka.
This first phase.
Ili wingu la kwanza la baraka.
Amen.
Amen.
Which means this first phase need your hand to put your hand on something.
Ikimaanisha ili wingu la kwanza linahitaji mkono wako uguse kitu.
But the second phase, God will use people to put their hands and pull it to you.
Lakini wingu la pili, Mungu atatumia watu ndio waje wakubariki.
It is a third phase
Ilikuwa ndio wingu la tatu.
that is going to shock everything in your brain.
Lilo wingu la tatu ndio litakalochanganya na kushangaza kila kitu kwenye ubongo wako, kwa sababu Mungu mwenyewe atafanya.
Because God will decide to do it by himself. That is going to defeat all your ideologies.
Hiyo itakwenda kushangaza hata imani yako.
It's going to defeat all your philosophy.
Inakwenda kushangaza hata filosofi yako.
It's going to defeat everything you have ever known and you have ever thought.
Hata inaweza kushangaza hata kitu ambacho umewahi kukijua na umewahi kukiwaza.
Amen.
Amen.
So after this anointing,
Baada ya kupakwa mafuta huku,
the anointing is for strength. It's not for blessing.
hii anointing sio kwa ajili ya baraka, ni kwa ajili ya nguvu.
God said, I have decided to do it myself.
Mungu amesema yeye mwenyewe ameamua kukubariki.
So it is not, I'm not anointing you for the blessing.
Kwa hiyo sikuwekei anointing kwa ajili ya kukubariki.
My responsibility in the blessing is to prophesy and tell you what is coming.
Jukumu langu katika hii baraka ni kukutolea unabii ili uweze kujua nini kinakuja.
And I have told you, your responsibility is to believe this prophecy.
Na nimeisha kwambia jukumu lako ni kuamini.
Because if you believe, then there shall be the power to perform.
Kwa sababu ukiamini itakuwepo nguvu ya kutenda.
You need to cooperate with God.
Inabidi ufanye kazi na Mungu.
Don't look around yourself.
Usije ukajiangalia tu mwenyewe.
I have told you, God is not looking at your holiness.
Nimekwambia Mungu haangalii utakatifu wako.
God is not looking
Haangalii wewe una haki kiasi gani.
at how hardworking you are.
Mungu haangalii unafanya kazi kwa bidii kiasi gani.
Even though it will require you to put your hand on something,
Ingawa itakuhitaji wewe uweke kitu kwenye kitu,
but that is not the key to the blessing.
lakini hiyo sio ufunguo wa baraka.
The key to the blessing is that God himself decided to bless you.
Ufunguo wa hiyo baraka ni kwamba Mungu mwenyewe ameamua kukubariki.
So my anointing you is to anoint you for strength,
Kwa hiyo ninapokupaka mafuta ni kwa ajili ya nguvu,
to be able to carry the blessing,
ili uweze kuhimili ile baraka,
so that this blessing will be a blessing to you
ili baraka hii ikafanyike kuwa baraka kwako na ikampe Mungu utukufu.
and will be a glory to God. You will not use this blessing to disgrace God.
Hautatumia hii baraka kumwaibisha Mungu,
You will not allow God
na wala hautomruhusu Mungu,
to begin to regret why he has blessed you.
yaani Mungu asije akafika sehemu akajuta kwa nini alikubariki.
You know, after God created man,
Unajua, baada ya Mungu kumuumba mwanadamu
and men began to abuse all that he has given them,
na wanadamu wakaanza kuharibu kile ambacho Mungu aliwapa, Biblia inasema Mungu alipomwangalia mwanadamu,
the Bible said, when God looked at man, God began to regret creating man.
Mungu akaanza kujutia kumuumba mwanadamu.
In Genesis chapter 6,
Kwenye Mwanzo sura ya 6,
God began to regret
Mungu akaanza kujutia kwa nini alimuumba mwanadamu.
why he created man. So don't allow God to begin to regret for blessing you.
Usije ukamruhusu Mungu akaanza kujutia kukubariki,
Because what you use this first blessing on
kwa sababu vile ambavyo utaitumia hii baraka ya kwanza
is what will determine the coming of the second phase.
ndio itakayoashiria ile wingu la pili la baraka linakujaje,
And how you handle the second phase
na jinsi ambavyo utatunza ile baraka ya pili
is what will determine the coming of the third phase.
ndio ambayo itaamua baraka yako ya tatu itakujaje.
Hallelujah.
Amen. Kwa hiyo usije ukaangalia uchungu wako wa sasa hivi,
So don't look at your suffering. Keep looking up to Jesus.
endelea kumwangalia Yesu, kwa sababu wengine wenu unapoangalia kuteseka kwako, baraka tu ikija
Because some of you, if you are looking at your suffering, as soon as a blessing comes, you say, I have suffered.
unasema, ah, kweli niliteseka.
It's time I should just sit down now and enjoy myself.
Huu ni wakati wa kukaa na kufurahia,
Let me eat and eat and enjoy my life.
ngoja nile nile na kufurahia maisha,
And then you forget God.
alafu unamsahau Mungu.
While you are eating, it will stay here.
Wakati unakula kitabakia kwenye koo.
So don't look at what you have suffered.
Kwa hiyo usije ukaangalia kile ulichoteseka, endelea kumwangalia Yesu.
Keep looking unto Jesus. Keep your ears up unto the leading of the Holy Spirit.
Fungua masikio yako kwa uongozo wa Roho Mtakatifu.
Let the Holy Spirit begin to speak to you.
Wacha Roho Mtakatifu aanze kusema na wewe, aanze kukuongoza.
Begin to guide you. It is time that you begin to seek for a closer relationship with the Holy Spirit.
Ni wakati uanze kutafuta uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu.
Probably you always hear it when you come to church.
Inawezekana huwa unasikia ukija kanisani, Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu hivi.
Oh, the Holy Spirit told me. Oh, the Holy Spirit this. It is time for you to start saying, Holy Spirit,
Ni wakati wa wewe kuanza kusema, Roho Mtakatifu, sema nami.
talk to me. Holy Spirit, open my eyes.
Roho Mtakatifu, fungua macho yangu.
Holy Spirit, open my ears.
Roho Mtakatifu, fungua masikio yangu.
Holy Spirit, guide me.
Roho Mtakatifu, niongoze.
Amen.
Amen.
Rise to your feet.
Simama na miguu yako.
I can imagine God sitting on his throne and just handing down the blessing to you.
Katika kiti chake cha enzi anagawa tu baraka kwa watu wake.
So I am going to sit on my throne that God has given me here this morning.
Kwa ninaenda kukaa katika ngome, katika kiti changu cha enzi ambacho Mungu amenipa,
And I'm going to anoint you for strength
na ninaenda kukupaka mafuta kwa ajili ya nguvu kutoka madhabahu hii.
from this altar.